Saa hizi tunaongea hivi, uhai wake unahesabiwa madakika,
Naomba kwa heshima President Dr. William Samoei Ruto uweze kusikia kilio cha mama kutoka jamii maskini.
Regarding the sentencing of Ms. Margaret Nduta Macharia in Vietnam. Ms. Margaret Nduta Macharia of ID number 28389979, who hails from Murang'a County.
I want to take this opportunity to ask and to request the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, to assist this lady called Margaret Nduta, who is supposed to be hanged tomorrow in Vietnam.
Ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Ni Tefazulu wa Habari 254, wengine wananiita sauti ya mjomba, na una sababu zote za kuhakikisha kuwa umesubscribe kwenye channel zetu za Habari 254, Bonga Tube na vile vile Simulizi K India, angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Kwa hiyo tunahakikisha kuwa tumekuhabarisha kutokana na vitu ambavyo vinafanyika humu nchini na vile vile kimataifa. Sasa juzi nilikuwa nimefanya story ya mwanadada raia wa Kenya mwenye umri wa miaka 37 ambaye anajulikana kama Nduta, na Nduta ni kama atanyongwa nchini Vietnam. Kisa na maana, alipatikana na hatia ya kulangua ama kusafirisha dawa za kulevya aina ya cocaine. Sasa story iko hivi, Nduta ambaye ni raia wa Kenya alikuwa ametumwa apeleke begi katika nchi fulani ambayo inajulikana kama Laos kule barani Asia. Sasa alikuwa nchini Vietnam. Sasa ndani ya lile begi kulikuwa na dawa za kulevya ambazo zilikuwa zimefichwa mle ndani pasi na Nduta kujua kile ambacho kilikuwa kinamsubiri ama kile ambacho kilikuwa mle ndani. Sasa yeye akaamua akabeba begi na kujaribu kulisafirisha hadi maeneo ya Laos. Lakini bahati nzuri ama bahati mbaya, Nduta alitiwa mbaroni katika uwanja wa ndege nchini Vietnam. Sasa walivyofanya ukaguzi wa begi lake wakapata dawa za kulevya aina ya cocaine ambapo alikuwa anasafirisha katika nchi ambayo inajulikana kama Laos. Sasa ni ishu ambayo wengi wamekuwa wakijiuliza maswali kibao, inakuwaje? Kwa maana kuna wale ambao walikuwa wanaamini ya kuwa Nduta alitoka nchini Kenya na akapeleka dawa za kulevya nchini Vietnam, lakini hali si hivyo. Nduta alikuwa anasafirisha dawa za kulevya pasi na kujua, na ni dawa ambazo zilikuwa zimewekwa ndani ya begi ambalo alikuwa amebeba. Sasa yeye ni kama alikuwa amepewa tu mzigo, akaambiwa ebana, hakisha kuwa ili begi limefika katika sehemu fulani, alafu baadaye ukirudi kuna mchongo ama mihela ambazo tutakuwa tumekupatia. Sasa ni ishu ambayo wengi wamekuwa wakiongelelea, na Nduta ni mwanadada ambaye jinsi nimevyotaja hapo mwanzoni ana umri wa miaka 37 na kitovu cha asili yake ni gatuzi la Murang'a. Sasa ishu hii imepelekea Nduta kuongelewa katika bunge la taifa la Kenya, na vile vile familia yake imeomba serikali ya William Ruto kuingilia kati, kwa maana wanajaribu kuangalia uhusiano uliopo kati ya nchi ya Kenya na serikali ya Vietnam, kwa maana unajua kuna vitu vingi ambavyo huwa vinazingatiwa kuhakikisha kuwa hizi nchi mbili uhusiano wao ukoje na zile pembejeo ambazo wanaweza kuhakikisha kuwa mwanadada huyu hajanyongwa. Na hata juzi juzi mamake mzazi amelilia serikali ya William Ruto na anasema kuwa wamruhusu amuone mwanawe kabla anyongwe, sasa amuone ya mwisho. Sasa familia yake imeomba serikali ya William Ruto kuingilia kati na walikuwa na haya kusema.
na saa hizi tunaongea hivi, uhai wake unahesabiwa madakika. Naomba tu tusaidiwe na government, sisi hatuna uwezo ya kutoa mtoto wetu huko. Naomba tu mtusaidie mtoto wetu arudi nyumbani. Vile shosho yangu alisikia hatawahi ona mjukuu wake tena, alituacha na alizikwa jana.
Naomba kwa heshima President Dr. William Samoei Ruto uweze kusikia kilio cha mama kutoka jamii maskini.
Sikia jinsi familia ya Nduta Wameongea kwa machungu zaidi. Wanaomba serikali ya William Ruto ihakikishe ya kuwa wameingilia kati swala hili na kumnasua mwanadada ambaye anajulikana kama Nduta kutoka kwa mikono ya wale ambao wanawajibika kuhakikisha kuwa amenyongwa nchini Vietnam, kisa na maana kusafirisha dawa za kulevya. Sasa ishu hii pia imeongelelewa kwenye bunge la taifa la Kenya na spika wa bunge Moses Wetangula ameagiza kamati ya uhusiano wa kigeni katika bunge la taifa kushughulikia ishu hii kwa udharura ambao unafaa. Sasa spika wa bunge la taifa la nchi ya Kenya ambaye ni Moses Wetangula amesema kuwa jambo hili lishughulikiwe kwa udharura zaidi na wahakikishe kuwa mwanadada huyu wamemnasua katika mkono wa wale ambao watamnyonga, tuseme hivyo. Na vile vile mwakilishi wa kina mama gatuzi la Murang'a ambaye anajulikana kama Sabina Chege alileta hoja hii bungeni. Sabina Chege amesisitiza uhamasisho kwa Wakenya jinsi ya kutafuta usaidizi katika mabalozi husika wanapojipata katika njia panda wakiwa kule ughaibuni.
Sabina Chege.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, pursuant to provision of Standing Order 42C, I wish to request for a statement from the chairperson of Departmental Committee on Defense, Intelligence and Foreign Relations regarding the sentencing of Ms. Margaret Nduta Macharia in Vietnam. Honorable Speaker, on July 2023, Ms. Margaret Nduta Macharia of ID number 28389979, who hails from Murang'a County, Kiharu constituency, Weithaga village, got an opportunity through a recruitment agency to travel abroad in search of greener pastures. Ms. Nduta left Nairobi for People's Democratic Republic of Laos through Ethiopia in the company of representatives from the agency. It is claimed, Mr. Speaker, that while on transit, she was informed by the agency that she needed to transfer her personal items to a new piece of luggage provided by the agency representative from Ethiopia. Ms. Nduta journey ended in Vietnam under unclear circumstances. Her family was later called by an unknown person and informed that she had been arrested in Vietnam. On 6 March 2025, her family received information that she has been found guilty of drug trafficking and sentenced to death. She had the option to appeal her sentence within 7 days according to Vietnam laws. Honorable Speaker, it is against this background that I request for a statement from the chairperson of the Departmental Committee on Defense, Intelligence and Foreign Affairs on the following. 1, urgent measures that the government is taking to intervene and assist Ms. Margaret Nduta Macharia, a Kenyan arrested, sentenced to death in Vietnam. And I understand, Mr. Speaker, that the appeal was meant to be done by 12th of March this year. And number 2, steps the relevant agencies have taken to investigate the allegations of swapping of Ms. Margaret Nduta Macharia luggage in Addis Ababa while on transit to People's Democratic Republic of Laos. And 3, measures that the government has put in place to facilitate the family of Ms. Margaret Nduta in reuniting with her and prevent similar incidents from occurring in the future. And Mr. Speaker, might be also whether there is any foreign policies, and especially on many of our young people, Mr. Speaker, who are traveling out of this country through recruitment agencies, whether the government takes time to even educate them on the expectation and when they go, how they can be able to reach out to the embassies in case of such need of help. I thank you, Honorable Speaker, for the opportunity.
Sasa ni nchi ya Vietnam na ni mojawapo ya nchi duniani yenye sheria kali zaidi kwa walanguzi wa dawa za kulevya, na ndio kwa maana mwanadada huyu anasema kuwa ni lazima atanyongwa kwa mujibu wa sheria za nchi ya Vietnam. Yeye anasema kuwa alikuwa hired kusafirisha begi hadi nchini Laos kule barani Asia Julai mwaka wa 2023.
Na ni begi alifaa afikishe kwa mwanamke mmoja kule Laos. Sasa inaonekana kuwa hii ilikuwa tu ka setup ambapo mwanadada huyu ni kama hakukuwa anaelewa kile ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini kuna watu ambao wanajaribu kuhoji hali hii, wanajiuliza maswali kibao, inakuwaje mwanadada huyu alikuwa ametoka Kenya kwanza akaingia Vietnam, na ni nini ilimpeleka Vietnam haswa? Akamwambia, ebana Nduta, chukua ili begi umpelekee muhusika, kuna jamaa fulani ambaye anakusubiria kule nchini Laos. Sasa ukifika sehemu zile, akisha kuwa umempokeza ili begi, alafu rudi, alafu baadaye kuna zile mihela ambazo nitakupatia. Unajua kuna vitu vingi ambavyo huwa vinaendelea nyuma ya pazia, kwa maana huwa wanasema kuwa ukifika katika uwanja wa ndege inafaa ukuwe makini zaidi, kwa maana kuna watu wengine ambao tuseme kwa mfano anaweza kuwa anasafirisha dawa ya kulevya alafu anakupa begi lake umbebee, lakini ni kama huyu mtu anaweza kuwa anakwepa maafisa wa polisi, alafu kufika kule mbele unapata kama unanaswa, alafu baada wao kujaribu kukuuliza maswali moja mbili tatu, wanasema kuwa wewe ndio mhusika mkuu, kwa maana kuna vitu vingi ambavyo watu wanasema lakini hayana uhalisia. Ndio kwa maana vyombo husika huwa vinahakikisha kuwa wale ambao wamepatikana wakifanya ulanguzi wa dawa za kulevya huwa wamewajibishwa vikali zaidi. Sasa ni dawa za kulevya aina ya cocaine, ambapo mwanadada ambaye anajulikana kama Nduta, raia wa Kenya mwenye umri wa miaka 37, alikuwa anasafirisha kutoka maeneo ya Vietnam Julai mwaka wa 2023. Sasa inamaanisha kuwa imeshachukua miaka miwili tu. Sasa ni kama alikuwa korokoroni, alafu baadaye sasa stories zikatokea, kwa maana familia ya Nduta inasema kuwa kuna jamaa fulani ambaye aliwapigia simu akiwajuza kuhusiana na ishu ya mwanadada husika ambaye atatumikia kifungo chake, na vile vile kwa mujibu wa sheria ambazo ziko pale ni kama anatarajiwa kunyongwa, na sasa wanahesabu tu masaa kuhakikisha kuwa wamempa adhabu kali zaidi Nduta ambaye ni raia wa Kenya, na jinsi nilivyosema ni mwanadada mwenye umri wa miaka 37.
Thank you very much, fellow Kenyans. I want to take this opportunity to ask and to request the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, to assist this lady called Margaret Nduta, who is supposed to be hanged tomorrow in Vietnam. This lady did no crime. This is a lady who was at the wrong place in the wrong time. This is a lady who was misused, used, and abused. This is a lady who was used to transport drugs. We should not lose a Kenyan, Mr. President. You need to act with speed. You need to help Margaret Nduta. Margaret Nduta should not be hanged tomorrow. And I know that you can take your phone, you can call the Vietnam government, and we need not to lose this lady. We as Kenyans, we need to unite behind this lady because she's one of our own. Even if it is exchanging one of the cabinet secretaries who is corrupt in this government with this lady, let us do so. Whatever it will take us to do, let us do so, so that we can save the life of Margaret Nduta. Thank you.
Kwa hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu, na bila shaka tukipata mengi hatutakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254, Bonga Tube na vile vile Simulizi KE, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter tuko ange zaidi kama Habari 254, Bonga Tube, Michael Were Mhusia na Fazul Halid. Kwa hiyo tunajaribu kupakua vitu vingi, vitu ambavyo vinakuhusu, na hii ni channel bab kubwa, channel ambayo inajulikana kama Habari 254, na ni channel ambayo inakuwa kwa kasi zaidi. Kwa hiyo ukiwa kule magetoni, vijiweni na mtaani, usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel tatu ambazo zinakuwa kwa kasi zaidi. Waarabu kule Uarabuni wanasema thalatha, kumaanisha nini? Tatu. Habari 254, Bonga Tube na vile vile Simulizi KE. Shukran jidan, marhab, habib, tunawapenda zaidi. Adios.